Apostles chapter 5,
Sura zake ni 5 mstari wa 29.
verse 29.
Kiingereza kitaanza alafu itamaliza kwa Kiswahili.
English will start and Swahili will follow. Acts chapter 5, verse 29. It says, in the name of Jesus.
Amen.
Then Peter and the other apostles answered and said, "We ought to obey God rather than man." Amen.
Petro na mitume wakajibu wakisema, imetupasa kumtii Mungu kuliko wanadamu. Amen.
Amen.
Tunaweza chukua nafasi zetu.
May you take your seats.
Mpendwa uliye mahali hapa,
Beloved that is here,
nimekuja kuletea ujumbe.
I have come to give you a message.
Yawezekana ni ujumbe wako na wangu pia,
It's possible that is a message for us both.
ujumbe ambao unasema imetupasa kumtii Mungu.
That says that we are to obey God.
Amen, amen.
Hallelujah.
Imetupasa kumtii Mungu.
That we are to obey God.
Unajua mpendwa uliye mahali hapa,
You know, beloved,
maisha ya wengi inaharibika
many people's lives are destroyed
ni kwa sababu ya neno hii utiifu.
because of the word obedience.
Huduma za wengi zimekwama na kuharibika
Many people's ministry are in danger
ni kwa sababu ya neno utiifu,
because of the word obedience.
na utiifu wa kwanza mbele za Mungu.
And the first obedient is out to God.
Amen, amen.
Hallelujah.
Mahali ambapo tumesoma, kama ukianza juu,
Where we read, when you start to read up,
maandiko yananiambia aseme wa mitume walikuwa wakifanya kazi kwa nguvu za Roho Mtakatifu,
the scripture says that the apostles were doing the work by the power of the Holy Spirit.
na Roho Mtakatifu kwa nyakati zile
And the Holy Spirit in those days, he was not playing.
alikuwa hatanii. Amen, amen.
Hallelujah.
Kama unataka kucheza kidogo tu,
If you want to joke a bit,
Roho alikuwa anakupatia kashe nyota za saulika.
the Spirit used to give you a stamp you will never forget.
Kwa mstari wa kwanza ninaona Anania na Safira
At the first line, I am seeing Ananias and his wife Sapphira.
wameuzisha parcel
They sold their land
na ikabidi walete mapato kwa mitume,
and they had to bring the money to the apostles.
na waliposhindwa kuleta zile wakasema uongo,
And when they failed to bring and they decided to lie,
pale pale uzima uliwatoka.
at the same time, life was taken out of them.
Amen, amen.
Hallelujah.
Imetupasa kumtii Mungu.
We are to obey God.
Na hapa kanisa liliongezeka
And then the church increased.
na miujiza imetendeka kwa nguvu sana.
And miracles were happening with power.
Na Biblia inaniambia aseme makuhani wa Masadukayo walipoona kisi kazi inatendeka kwa nguvu sana,
And the Bible tells me that the apostles and the scribes, when they saw the work being done with power, and they became jealous.
wakaona wivu, na walipoona wivu wakachukua mitume wakawaweka gerezani.
When they were jealous, they took the apostles, they threw them in jail.
Amen, amen.
Hallelujah.
Amen, amen.
Amen.
Unapotaka kumtii Mungu ama kumtumikia Mungu, ni lazima vizuizi viwe, ni lazima probleme zikuwe.
When you want to serve God, a lot of obstacles will appear. Problems will come.
Lakini neno moja ambalo nimekuja kukuambia ambayo utasimamia eko, imetupasa kumtii Mungu, imetupasa kumweka Mungu wa kwanza.
But one word I came to tell you that you have to stand on, that we ought to obey God. We have to put God the first.
Maana Mungu anapokuwa wa kwanza, haijalishi wamekuweka wapi, yeye Mungu ana uwezo, kwa sababu kuna mtu ambaye amesema imenipasa kumtii Mungu.
When God is the first, it doesn't matter where they put you. God has the power because there is a man that said, I ought to obey God.
Amen, amen.
Hallelujah.
Acha nikuambie neno utiifu ni nini.
I want to tell you what is the word obedience.
Amen, amen.
Hallelujah.
Kutii sio kunyenyekea, hapana.
Obedience is not humility.
Amen, amen.
Hallelujah.
Kutii ni matokeo ya upendo
Obedience is the result of love
ambayo mtu ako nayo kwa Mungu.
that a Man has with God.
Amen, amen.
Hallelujah.
Ukimtii Mungu utamsikiliza.
When you obey God, you will listen to him.
Ukimtii Mungu utafata mwelekeo wake.
When you obey God, you will follow his steps.
Amen, amen.
Hallelujah.
Utiifu ni lazima kanisa.
Obedience is a must in the church.
Utiifu sio kubembeleza mtu atii Mungu,
Obedience, you don't have to beg somebody to obey God.
lakini imetupasa kumtii Mungu.
But we are obliged to obey God.
Na wakati Roho alipojaa katika wamitume, walipata ujasiri wa kumtii Mungu.
And when the Spirit was full in the apostles, they had the power to obey God.
Amen, amen. Katika Yohana Mtakatifu sura 14 na mstari wa 15, maandiko anatuambia aseme, mkinipenda mutazishika amri zangu.
Hallelujah. In the book of John, chapter 14, verse 15, the scripture says that if you love me, you will obey and take my commandment.
Yesu anakuambia leo, wewe ukimpenda utafata njia zake, utatii mahali ambapo anapokupositione.
Jesus is saying if you love him, you will follow his way. You will obey where he is positioning you.
Amen, amen.
Hallelujah.
Amen, amen.
Amen.
Wakati wa mitume walipotiwa gerezani,
When apostles were put in jail, the scripture tells me
maandiko yananiambia aseme mbingu hazikuikala kimya.
that heaven did not remain silent.
Amen, amen.
Hallelujah.
Malaika wa Bwana alikuja
The angel of God came that night.
usiku ule, gereza limefungwa, akafanya njia pasipokuwa na njia,
The jail was locked. He made a way where there seemed to be no way.
akawatoa katika gereza na akawapatia utaratibu.
He took them out of jail and he gave them the protocol.
Amen, amen. Mungu anapokutoa muprobleme,
Hallelujah. But when God takes you out of problems, he takes you out for a purpose so that he can direct you which work you have to do.
anakutoaka kwa shabaha ili apate kukuelekeza ni kazi gani ambayo inakupaswa kufanya. Amen, amen. Kuna watu ambao ni wazima leo,
Hallelujah. There are people who are alive today,
lakini hawajui sababu yao ya kuweko.
but they don't know the reason why they are alive.
Amen, amen.
Hallelujah.
Sababu ya kwanza ya wewe kuwa hai
The first reason for you to be alive is for you to obey him.
ni wewe kumtii Mungu, ni wewe kusikia sauti ya Mungu.
It's for you to listen to the voice.
Maana Bwana anasema aseme, kondoo zangu zinanijua na zinasikiaka sauti yangu, ninapozielekeza zinanifuata.
Because the Lord is saying that my sheep knows me and they hear my voice. When I direct them, they follow me.
Amen, amen.
Hallelujah.
Unapoona mtu
When you see a person
anakosa kutii Mungu na anawatii wanadamu, huyo mtu amechagua option mbaya.
fail to obey God and obey man, that person is choosing a wrong option.
Mwanadamu hana majibu ya kupatia wewe.
A man does not have answers to give to you.
Mwanadamu hana mbingu ya kupeleka ndani.
A man does not have heaven to take me to.
Ukijua kama Yesu amesema nimeenda kuandalia makao pale ambapo nyinyi nitakuwa, njoo kwenye na mwe mtakuwa.
If you know that Jesus said that I'm going to prepare a place where I will be, there you will also be.
Ni privilege gani ile kanisa?
What kind of honor is that?
Kama wewe unamtii Yesu, kwenye atakuwa na njoo kwenye na wewe utakuwa.
If you obey Jesus, where he will be, you shall be.
Hauta nafasi kuzimu wewe, nafasi yako haiko kuzimu kama wewe umemtii.
You do not have a place in hell, you. If you obey Jesus.
Amen, amen.
Hallelujah.
Amen, amen.
Amen.
Malaika alipowatoa mitume katika gereza,
When the angel took the apostles out of jail,
akawaambia enendeni hekaluni.
he told them, go to the temple.
Si waliwafunga juu ya kuhubiri injili njema.
They arrested you for preaching the gospel.
Asubuhi na mapema mwende mwekalu, musimame na kupasha habari njema, mkiwafundisha watu juu ya uzima mpya.
Tomorrow morning, go to the temple and stand there and preach the gospel, teaching people about the new life.
Amen, amen.
Hallelujah.
Amen, amen.
Amen.
Unapohubiri injili ya kweli, utapiganishwa hata na gereza utaingia,
When you preach the true gospel, they will fight you even in jail you will go.
lakini Mungu atakutoa mwile prison.
But God will take you out of that prison.
Sio juu muache Mungu, lakini ili wewe utangaze ukuu wake ukiwafundisha wengi.
It's not for you to leave God, but for you to preach the truth, teaching the people life.
Amen, amen.
Hallelujah.
Tizama ni wapi Mungu alikutoa.
Check where God has taken you from.
Mimi na wewe hatukuwa na identity.
You and I did not have identity.
Amen, amen.
Hallelujah.
Hatukutoka mfamilia ambazo zina jina,
We did not come out of the families with names.
lakini leo Mungu ametuvusha katika bonde ya uvuli wa mauti,
But today, God has crossed us through You are an army of Jesus.
Amen, amen.
Hallelujah.
Askari akipata ordre,
When an army, a soldier receives an order, it doesn't matter who is he.
haijalishi ni nani anakutoa. Amen, amen.
Hallelujah.
Bakimtuma hataki akamate pastere wake,
Even if they send them to come and take their pastor,
anamwambia ni order, mzee, soma kikaratasi.
he will say it's an order.
Wanamkamatia hapa ni ordre.
Pastor is not a choice.
Kwa nini kamanda Yesu anaposema munitii na munisikie kanisa, mufanye yaliyo mapenzi yangu, tunafanya nini kanisa?
Why the commander Jesus when he said, obey me, church, do what is my will. What do we do, church?
Amen, amen.
Hallelujah.
Je, unajua kama Mungu anakuona wenye ukwemo?
Do you know that God sees what you are doing?
Unajua kama Mungu haziakiwi?
Do you know that God, he cannot be deceived?
Amen, amen.
Hallelujah.
Penye mtu anapandaka ndio penye ule mtu atavuna.
Whatever that a man sows, that man will reap.
Kama wewe unaamua kumtii Bwana leo, ninakuambia hatua zako zitaongozwa na Mungu na maisha yako itakuwa ni ushuhuda.
If you decide to obey God today, I am telling you that your ways will be ordered by God and your life will be a testimony.
Amen, amen.
Hallelujah.
Nilipokuwa nikiangalia mateso ambayo mitume wamepitia,
When I was checking the struggles that apostles went through,
wanatoka gerezani na wanaamuriwa na malaika waufundishe na kuhubiri tena.
coming from jail and receiving an order by the angel to preach the gospel.
Wale watu waliowaweka kwenye prison
Those who put them in jail,
walipohitajika kuwaleta kwenye shauri ya wazee,
when they needed to bring them into the council of the elders,
wakaamuru kwamba wawalete wale watu.
they said, bring those people.
Amen, amen.
Hallelujah.
Kilichotokea hapa, walifika gerezani, milango inafungwa na walinzi wako mlangoni.
What happened? They arrived in jail and the doors were locked. The guards were there.
Walipoingia ndani hawakuwemo, Bwana amewatoa.
When they arrived there, they were not there. The Lord has taken them.
Amen, amen.
Hallelujah.
Mungu ana uwezo wa kutoa
The Lord has the power to take.
kwenye wanadamu walikuwa washasema hutatoka, nao watajiuliza wametokaje?
When people said you will not come out, and you will be asking, how did they come out?
Mbona milango inafungwa?
But the doors are locked.
Wamepita wapi?
Where did they pass?
Nilitaka kuambia mpendwa ya kwamba Mungu wetu anaweza kama ukiamua kumtii.
I want to tell you, beloved, that our God is able if you obey him.
Amen, amen.
Amen.
Amen, amen.
Hallelujah.
Kukakuya mpasha habari mumoya hivi, mtu akuleta habari mbichi,
There came a news giver.
akamwambia mnajua habari
He said, do you know
wale wenye Mungu anatafuta kama wako mprison,
those you are looking for that are in jail?
wako wanafundisha hekaluni, wanamtangaza Yesu na hawana woga ya gereza, maana Mungu amewatoa kule.
They are teaching in the temple. They are preaching Jesus Christ. And they do not have fear of the prison because God has taken them from there.
Amen, amen. Juu ya kwenye Mungu alikutoa,
Know where God has taken you from.
kwa sababu ya kwenye Mungu alikutoa,
Because of where God has taken you from,
itakupasa kumtii Mungu.
you have to obey God.
Kwa sababu ya pase yako wewe na kwenye uko leo, utamwambia Baba, imenipasa nikutii wewe, imenipasa mimi niwe sadaka iliyo hai tena kamilifu kwa ajili yako wewe Bwana.
Because of your past and where you are today, you will tell the Lord, I have to obey you. I have to be a sacrifice that is alive, that is alive and for you, Lord.
Amen, amen.
Hallelujah.
Amen, amen.
Hallelujah.
Walistaajabu Masadukayo, wakajiuliza hivi havieleweki.
They were surprised. The scribes were saying this is not possible.
Wakaenda kuwaleta, lakini hawakuwaleta kwa nguvu.
They brought them, but they did not bring them by force.
Amen, amen.
Hallelujah.
Wakati Mungu ashajitukuza, adui zako watakuleta kwa nguvu, watakusii.
When God has manifested, your enemies will bring you power. They will please you.
Amen, amen.
They will plead with you.
Nilikuwa nataka nifike kwenye tulisoma.
I want to arrive where we read.
Amen, amen. Ni hapa ndipo kuhani mkuu anawauliza,
Hallelujah. This is where the high priest is asking them,
je, hatukuamuru msifundishe kwa jina la Yesu?
didn't we give you an order not to preach in the name of Jesus?
Tazama jinsi mafundisho yote mshaelisha Yerusalemu.
See how you have filled this place with your teachings.
Amen, amen.
Hallelujah.
Majibu ya askari wa Yesu.
The answers of the armies of Jesus.
Maandiko yananiambia aseme kwa mstari wa 29, Petro na mitume wakawajibu aseme, imetupasa kumtii Mungu kuliko kutii wanadamu.
The scripture tells at verse 29 that Peter and the apostles answered that we have to obey God and not to obey man.
Amen, amen.
Hallelujah.
Kwa nini tunashindwa kumtii Mungu?
To obey God.
Amen, amen.
Hallelujah.
Ni lazima kutii Mungu.
We have to obey God.
Ni lazima Mungu akuwe priority maisha yako.
God must be a priority in your life.
Ni lazima Mungu akiamuru uende na unaenda.
When God says go, you must go.
Usimpatie Mungu sababu.
Don't give God a lot of reasons.
Amen, amen.
Hallelujah.
Maana wanaokuzunguruka ni wengi na wao waoni, yeye anawaona.
Because those who surround you are many, those you don't see.
Na utiifu wako ndiyo itakupatia wewe ushindi.
And your obedience is what's going to give you.
Katika Waefeso
In Ephesians chapter 5,
sura zake 5 mstari wa 24,
verse 24, the Bible says
maandiko yananiambia, lakini kama vile kanisa limtiivyo Kristo,
that as the church honors the Lord,
hivyo wake watiini waume zenu.
so women should honor their husbands.
Amen, amen.
Hallelujah.
Kazi ya kanisa kwa Yesu Kristo ni utiifu.
The work of the church to Jesus Christ is obedience.
Amen, amen.
Hallelujah.
Yesu anategemea ama anatarajia kwa kanisa
Jesus is expecting from the church
tuwe watiifu kwa kutenda yaliyo mapenzi yake.
to be obedient in doing his will.
Maana hakuna mwanaweza kaoa mwanamke ambaye yuko mtiifu.
Because you can never marry a woman that does not obey you.
Yesu ni bwana harusi,
Jesus is the bridegroom.
mimi na wewe ni bibi harusi wa Kristo.
You and I are the bride.
Kama tutashindwa kumpendeza yeye, hatuna nafasi kwake.
If we fail to please him, we have no place to him.
Amen, amen.
Hallelujah.
Ni devoir yangu mie na wewe kumtii Kristo kwa gharama yote.
It is our duty, you and I, to obey Jesus at all costs.
Amen, amen. Unapoamua kumtii Yesu Kristo,
When you decide to obey Jesus, it's true,
ni kweli utaumizwa, ni kweli utapitia jangwa, lakini neno moja tu, kwa sababu umeamua kumtii Bwana wa mabwana, ile gereza haitakuua wewe, itakuimarisha kuwa tena nguvu kwa kutangaza habari njema.
you'll be disappointed. You will go through tough times. But because you have decided to obey Jesus, that jail will not kill you. It will strengthen you to be stronger to preach the gospel.
Amen, amen.
Hallelujah.
Amen, amen.
Amen.
Kisha wamitume kuwajibu Wasadukayo,
Then after the apostles answering the scribes, they said to them,
wakawaambia, nyinyi mko hata kutuvalisha damu ya Yesu Kristo,
you want to dress us with the blood of Jesus.
mnatuambia kama si ndio tumemuua.
You are telling us that we are the ones that killed him.
Amen, amen.
Hallelujah.
Wanafunzi walishuhudia na kusema,
The apostles testified to say,
aseme sisi ni mashahidi
we are the witnesses.
na Roho Mtakatifu iliyo zawadi ya wanaomtii Bwana.
And the Holy Spirit, that is the gift of those who obey the Lord.
Amen, amen.
Hallelujah.
Hauwezi ukakuwa na Roho Mtakatifu kama wewe humtii Bwana wa kazi.
You cannot have the Holy Spirit if you do not obey the Lord of works.
Utakuwa unajidanganya kwa sababu ile cadeau iko réservée kwa watiifu.
You will be disappointing yourself because that gift is coming upon the obedient.
Amen, amen.
Hallelujah.
Kama mimi na wewe tukisimama leo
If you and I stand today,
tunatumia andiko hiyo katika Yohana 9:4,
if we use that scripture in John chapter 4, chapter 4 verse 4, chapter 9 verse 4, the scripture says that we have to do the work of him who sent us, because it's still a day.
9 na mstari wa 4, na maandiko yanasema imetupasa kuzifanya kazi zake yeye maadamu ni mchana.
We have to obey the Lord when we are able.
Inatupasa kumtii Bwana wakati tunaweza. Hautamtii Mungu msanduku, hautamtii Mungu mkaburi, lakini muda ni leo ambao wewe ni lazima usimame katika hali ya kumtii Mungu.
You will not obey him in the grave. You will not obey him in the coffin. But the time is now that you have to stand in obedience to God.
Amen, amen.
Hallelujah.
Amen, amen.
Hallelujah.
Msalimie mwenzako, mwambie imetupasa kumtii Mungu.
To greet your neighbor and say, we have to obey God.
Amen, amen.
Hallelujah.
Unyenyekevu haihitajiki saa hii.
That humility is not needed.
Amen, amen.
Hallelujah.
Amen, amen.
Amen.
Utiifu ni matendo, sio kusema tu.
Obedience is the act, not only the talking.
Amen, amen.
Hallelujah.
Ukisema kama unanipenda, kama unaniheshimiaka,
If you say you love me or you respect me, when I tell you to do something, you have to do it.
nikikuamuru jambo utalitenda. Kama unampenda Yesu, akikupatia ujumbe utaibeba.
If you love God, when He gives you an instruction, you shall carry It.
Amen, amen. Ni wengi ambao wamelota wanamtumikia Mungu.
Hallelujah. Many people dream serving God.
Ni wengi ambao ni watumishi ambao walipaswa kuwa wanafanya deliverance saizi,
There are many servants who were supposed to be doing deliverance now,
lakini wamekosa hii hali ya utiifu
but they lack the gift of humility and they block the plan of God in their lives.
na wanazuia mpango wa Mungu kwa maisha yao. Na ni hasara ya mkubwa kanisa kama umeletwa duniani ili uache mark
And it's the great loss to the church if you were brought in to leave a mark and you fail to leave it.
na unashindwa kuiacha. Amen, amen.
Hallelujah.
Ulimwengu unatarajia udhihirisho wa wana wa Mungu.
The world is expecting the manifestation of the children of God.
Ulimwengu unasubiria uone namna gani tunakamata vya Mungu moserie.
The world is waiting to see how we are taking the things of God is serious.
Hii ni wakati ambapo mtu mwenye anaheshimia vya Mungu ama kutii Mungu
This is the time that anyone who honors the things of God
anaonekana kama ni mjinga.
will be seen as stupid.
Nimekuja kuambia mpendwa, ule ni mwenye busara.
I've come to tell you, beloved, that he is wise.
Amen, amen.
Amen.
Mtiifu wa Mungu anapotoka kudunia
When a obedient of God leaves this world, he is done with the work.
anakuwaka amemaliza kazi. Usikubali uache shantia yenye yaisha.
Don't accept to leave the unfinished work.
Usikubali uache huduma yako banka bila kufanya kazi.
Don't accept to leave your ministry without finishing the work.
Mungu amekupatia talanta,
God has given you talents.
unaifanyisha nini?
What are you doing with that talent?
Mungu amekupatia uzima, unafanya nini na ile uzima?
God has given you life. What are you doing with that life?
Unamtii ama unamtii Ibilisi?
Are you obedient to him or you are obedient to a man?
Amen, amen.
Yes.
Watu wengi wanatii dunia na mambo yake.
Many people are obedient to the world and the things of the world.
Amen, amen.
Hallelujah.
Biblia inatuambia aseme ulimwengu utapita na mambo yake yote.
The scripture says, the world will pass with all its things.
Fasi ya kutii mpendwa ni kwa Yesu Kristo tu.
The place to obey, brothers, is to Jesus Christ only.
Ndio kwenye kuko assurance ya mwisho wako.
That is where we have assurance of life.
Kazi zako zote zitakuwa bure kama haukutii sauti ya Bwana.
All your works will be nothing if you don't obey the voice of God.
Amen, amen.
Hallelujah.
Nimekuja tupiga kengele siku ya leo nikwambie ya kwamba imekupasa kumtii Mungu.
I only came to make a sound of alarm to say that you have to obey God.
Yawezekana au kumtii mwaka jana, leo Mungu anakuja kukuambia umtii na kumsikiliza ili apate kutenda na wewe tena.
Probably you did not obey the Lord. Today the Lord is coming to tell you that you must obey and listen to him so that he can work with you again.
Amen, amen.
Hallelujah.
Ninamwona Shadrach, Meshach na Abednego.
I am seeing Shadrach, Meshach, and Abednego.
Hao wandugu ni mashujaa wakubwa.
These brothers are great warriors.
Katika kitabu cha Danieli sura zake 3, maandiko yananiambia aseme mfalme Nebukadneza aliinua sanamu yake katika uwanda wa Dura
In the book of Daniel, in chapter 3, the scripture says that King Nebuchadnezzar raised up his statue in that valley of Dura, in the land of Babel.
katika wilaya ya Babeli, na akatoa amri aseme, mtakaposikia vinanda na vilumbi, kila mtu ashuke na ainame.
And he gave an instruction that when you hear the sound of trumpets, everybody should bow and worship the statue.
Amen, amen. Kila mtu ashuke na atii sanamu ya Nebukadneza.
Everyone should bow and worship the statue.
Amen, amen.
Hallelujah.
One with God is majority.
Moja pamoja na Mungu, huyo ni majority.
Usiende egamia mkikundi kia mingi kenye hakina nuru.
Do not force yourself to go in a group of many where there is no light.
Watu wengi wenye makubwa na walikuwa na majina makubwa na mali mengi
Many people with greater names, with a lot of wealth, that day they worship the statue of the King Nebuchadnezzar.
walitii sanamu ya Nebukadneza, wakashuka wote. Ni nani yule ambaye atasimama kama Shadrach, Meshach na Abednego na wapinge shauri ya mwanadamu ili Mungu apate kuheshimiwa?
Who was there to stand like Meshach, Shadrach, and Abednego, and stand against the counsel of men for the honor of the name of God?
Amen, amen. Haijalishi tanuru ya moto iko pale,
It doesn't matter when the fumes of fire is there.
haijalishi maisha yangu itaishia hapa kwa ajili ya Yesu.
It doesn't matter if my life ends here for Jesus.
Nakumbuka maandiko yanatuambia
I remember the scripture says that he who will save his life will lose that life.
aseme yule atakayeokoa maisha yake huyo atayapoteza, na yule atakayepoteza maisha yake kwa ajili ya Yesu Kristo,
And whoever that will lose their life for Jesus, Obeyed God in the presence of the furnace of fire.
mbele ya tanuru la moto. Mungu ni mwaminifu.
Our God is faithful. When they obeyed him, heaven shook.
Walipomtii, mbingu zikatikisika, mbingu zikatikisika.
Heaven shook.
Hawa wandugu, hii moto sio yao, vita ni vyangu mimi, vita sio vyako.
These brothers, this battle was not theirs, but the battle is mine. Now the battle is not yours.
Amen, amen.
Hallelujah.
Aseme mtu wa nne akaonekana ana mfano wa mwana wa Mungu.
And the fourth man appeared, looking like a son of God.
Unapomtii Yesu Kristo na unajitia mwensekirite, Mungu ataitika, Bwana atashuka, Yesu atashuka kwa ajili ya utiifu wako.
When you obey God and you put yourself in security, God will not agree. God will come down. Jesus will come down for your rescue and obedience.
Amen, amen. Unapomtii Mungu wewe ni muheri.
When you obey God, you are blessed.
Unapojitoa kwa ajili ya Mungu wewe ni muheri.
When you give yourself out as a sacrifice for God, you are blessed.
Bwana hakunyamaza kimya, lakini Bwana alijitukuza.
God did not remain silent, but the Lord came out.
Ninaona katika maandiko katika Timotheo wa pili sura zake 2 na mstari wa 3, Paulo anamwambia Timotheo, ushiriki taabu pamoja nami
I see the scripture in 2 Timothy chapter 2 verse 3. Paul is saying to Timothy that share the suffering together with me, just as a good soldier of Jesus.
kama askari mwema wa Yesu. Amen, amen.
Hallelujah.
Paulo alikuwa anamprepare Timotheo
Paul was preparing Timothy
ya kwamba hii kazi ambayo anaenda kuikamata, taabu nayo ni gharama.
that the work you are doing, that suffering also is a cost.
Shiriki taabu kama vile askari mwema.
Share the suffering with me as a good soldier.
Wakristo wengi taabu inapokuja wanadepose maarme.
Many believers, when suffering comes, they put their guns down.
Amen, amen.
Hallelujah.
Wakati matatizo na misukosuko ya imani inakuja,
When problems and troubles in faith come,
uaskari wako uko wapi?
where is your confidence in army?
Unaweza kuwa askari ndiyo, lakini hauko askari mwema.
You might be a soldier, but you are not a good soldier.
Askari mwema haijalishi nini, mpaka kwa pumzi yake ya mwisho atasimama kwa ajili ya Yesu.
A good soldier, it doesn't matter. Even to the last breath, he stands for Jesus.
Kama ni kufa, ni bora nife, maana mimi ni askari wa Yesu Kristo.
If it's to die, he must die. But I am a soldier of Jesus Christ.
Amen, amen.
Hallelujah.
Ukiwa askari utakubali kulipa gharama.
If you are a soldier, you will pay the costs.
Itakupasa umtii Mungu, itakupasa usimame kama askari wa kweli.
You will have to obey God. You will have to stand as a good soldier of Jesus.
Kumtii Mungu ni nini?
To obey God is what?
Ni kuvipiga vita vizuri vya imani,
Is to fight the good fight of faith.
ni kumaliza mwendo, ni kulinda imani.
Is to finish the race. Is to keep the faith.
Amen, amen.
Hallelujah.
Imani yako itathibitika mpaka kwa pumzi yako ya mwisho.
Your faith will be confirmed at your last breath.
Hapana wale Wakristo wakati mai inakuwa mshingo wanasema twende tuulize kwa mfumo.
Not those believers, when water is in the neck, they say, let us go and ask the witch.
Hao sio askari wa Yesu.
Those are not the armies of Jesus.
Unaleta balaa safari yako ya Kristo.
You are bringing case in your journey with Jesus.
Ni lazima umkiri Yesu Kristo kwa dakika yote, ili ulimwengu ujue ya kwamba jenerali amelala, kuna kamanda ambaye ameondoka.
You have to preach Jesus Christ at all the time, so that this world may know that a general has slept. There is a commander who has left.
Nimekuja kukwambia mpendwa, ya kwamba matanga ya Mkristo wa kweli
I've come to tell you that the funeral of a true believer is a funeral of honor.
ni matanga ya heshima. Haijalishi hauna kitu, lakini unapolala katika Kristo wewe ni jenerali.
It doesn't matter you don't have anything. But when you sleep in Christ Jesus, you are a general.
Amen, amen.
Hallelujah.
Maana unaenda kukutana na Bwana.
Because you are going to meet with the Lord.
Ni wale ndio ambao watafutwa machozi.
Those are the ones that will be wiped their tears.
Utafutwa machozi na kuliaka.
How will you be wiped your tears if you didn't cry?
Amen, amen. Ni lazima sasa tutamuona Yesu
It must be that when you see Jesus,
pale, ndio kifufu kinakuwa tunayana machozi.
that's when the pain comes back for what you went through.
Baba, tumepitia mengi, lakini tumelinda imani na tuko hapa sasa.
I went through a lot, but I kept the faith, and I am with you now.
Kwa nini imani yetu inayumba na vitu vidogo?
Why should our faith be shaken with little things?
Imetupasa kumtii Mungu kwa gharama yote.
We have to keep obeying God at all costs.
Nataka kwenda kumaliza
I am closing
katika kitabu cha Samueli wa kwanza sura 15
in 1 Samuel chapter 15, verse 1.
na mstari wa kwanza. Maandiko yananiambia aseme nabii Samueli
The scripture says that Samuel
akamwendea Sauli aliyempaka mafuta.
went to Saul went to him who anointed him.
Amen, amen.
Hallelujah.
Samueli akamwambia,
And Samuel said
nimeleta usemi ama ujumbe wa Mungu kwako
that I am bringing the message of God to you.
ya kwamba uende kuangamiza Waamaleki.
You have to go and destroy all the Amalekites.
Amen, amen.
Hallelujah.
Uharibu watoto wanaonyonya kila kitu, hata na mifugo.
You destroy everything, even the children who are breastfeeding.
Hiyo ni Mungu anataka aone utiifu.
God wants to see your obedience.
Na maandiko yananiambia Sauli akaenda na wajeshi wengi kabisa,
The scripture says that Saul went with a lot of armies.
na alipofika huko akawaepusha Wakeni kwanza, akawatia kando
When he arrived there, he separated those honored one and put them aside.
wale ambao waliosaidia wana wa Israeli walipokuwa wakitoka Misri.
Those who helped the children of Israel on their way from Egypt.
Lakini alipofika kwa Waamaleki,
But when he arrived at the Amalekites, the Bible says that he kept the king of the Amalekites, the king Agag.
maandiko yananiambia akamuhifadhi mfalme wa Waamaleki, mfalme Agagi. Na alipomuhifadhi kumwacha hai na kuleta mifugo ambayo ni vinono na vizuri,
When he kept the king Agag and he brought the fat cattle,
maandiko yananiambia aseme Bwana akamwambia Samueli, nimejuta kwa nini nimempaka Sauli mafuta.
the scripture says that the Lord said to Samuel that I regret why I anointed you.
Wakati wewe unashindwa kumtii Mungu, Mungu ataregrete kukuwa hai yako.
When you fail to obey God, God will regret you being alive.
Mungu ataregrete position ambayo amekupatia, kwa sababu alivyoviamuru Mungu wewe haukuvitenda.
God will regret the position he has given to you. Because what he has ordered God, you did not obey.
Amen, amen.
Hallelujah.
Amen, amen.
Amen.
Na hawa watu ambao wasiotii sauti ya Mungu ni hatari na ni hasara.
And the people who do not obey the voice of God are danger.
Ni watu ambao wanaleta matatizo.
They bring problems.
Ni watu ambao ni wabishi.
They are very resistant.
Amen, amen. Wakati Sauli anatoka huko,
When Saul was coming from there, he greeted Samuel
akamsalimu Samueli, ubarikiwe na Bwana, nimetimiza amri ya Bwana.
that be blessed by the Lord. I have done the work of God.
Amen, amen.
Amen.
Watu wengi wanajificha,
Many people are hiding themselves.
wameasi amri ya Mungu,
They have rebelled against God.
lakini wanatangaza kama wamemtii Mungu.
But they proclaim that they obey God.
Mungu anakuona.
God is seeing you.
Mungu sio kipofu.
God is not blind.
Mungu anayeona matendo yako.
He is seeing your acts.
Amen, amen.
Hallelujah.
Aseme wameleta hivi vyote mifugo
That they have brought all these cattle
ili wakutolee Mungu sadaka.
so that they can give you God an offering.
Amen, amen.
Hallelujah.
Kizazi hiki ni kizazi ambacho kinaweka sadaka mbele kuliko kumtii Mungu.
This generation is a generation that's putting offering before God.
Amen, amen. Kutoa sio vibaya, lakini kama umtii Mungu unatoa sadaka yako haina kazi.
Giving is not wrong. But if you don't obey God, your offering is nothing.
Maana maandiko yanasema aseme kutii ni bora
For the scripture says that obedience is better than sacrifice.
kuliko sadaka. Unapomsikia Mungu ni bora kuliko mali yako.
When you obey God, it's better than your money.
Amen, amen.
Hallelujah.
Sauli alipitia kipindi kigumu na hata Mungu akamkataa kwa sababu alikataa kumsikia Mungu.
Saul went through a tough moment, and even God rejected him because he refused to obey God.
Amen, amen.
Hallelujah.
Kwa sababu umemkataa Mungu, naye Mungu atakukataa.
Because you rejected God, God will reject you.
Narudia kwa mitume.
I'm going back to the apostles.
Amen, amen.
Hallelujah.
Walipoletwa pale kwenye baraza,
When they were brought in the presence of the Sadducees, the scripture says
maandiko yananiambia aseme mfarisayo mmoja ambaye ni Gamalieli alikuwa anapewa heshima sana.
that one Pharisee, who is Gamaliel, he was honored a lot.
Amen, amen.
Hallelujah.
Akawaambia
He said to the other Sadducees
muwatoe au wanafunzi nje kidogo.
that take them out a little bit, those apostles.
Amen, amen.
Hallelujah.
Kwa sababu jinsi mnavyowatendea hawa, muangalie jinsi mko natenda.
Because what we are doing to them, check very well how you are doing, treating them.
Amen, amen.
Hallelujah.
Tedao ametokea
Did they have appeared
akafanya kikundi cha watu wake,
and have done in a group of his people?
na alipokufa kikundi kile kikapotea.
When he died, that group also disappeared.
Yuda wa Galilaya akatoka naye na wafuasi wake, alipokufa hiki kikundi kikapotea.
Judah of Galilee also came with the disciples. When he died, his team also died.
Sasa kama hii shauri ya wamitume
Now, if this team of apostles is coming from men, it will also die because their leader was killed.
imetoka kwa wanadamu, itakufa. Amen, amen.
Hallelujah.
Lakini kenye Mungu ameanza, nyinyi hamwezi weza ukishinda, mtajikuta mko napigana na Mungu wa mbinguni.
But if it is what God has started, you cannot overcome it. You will be fighting with the Lord of heavens.
Wewe unapomtii Mungu na kumtumikia Mungu kwa uaminifu, adui zako watapigana na Mungu wa mbinguni.
When you obey God and serve God faithfully, your enemies will fight with God.
Amen, amen.
Hallelujah.
Maandiko yananiambia asema Sadukayo wakasikia shauri ya Gamalieli.
The Bible says that the Sadducees, they heard the advice of Gamaliel.
Amen, amen.
Hallelujah.
Wakawaita wanafunzi ama wa mitume
They called the apostles.
wakawapiga.
They beat them.
Amen, amen.
Hallelujah.
Wametaka kuwasamehe, lakini wa mitume wamepigwa tena.
They wanted to forgive them, but they were beaten again.
Na walipotoka pale wakamwambia mwende sasa, tushawapiga.
They told them to go because they had beaten them.
Wakatoka na furaha kwa sababu wameaibishwa juu ya jina ya Yesu.
They left them with a lot. They were disgraced because of the name of Jesus.
Amen, amen. Wakati unapojikutana unalumia juu ya jina ya Yesu,
When you are injured in the name of Jesus, be happy in the Lord, because that one also has a reward before the Lord.
wewe furahi katika Bwana, maana ile nayo inalipiwaka kwa Mungu, ina malipo yake. Tusimame kanisa.
May we stand in church.
Nimekuja kuambia leo, kama
I came to tell you